Is what it is, mtazamaji wa Trendy TV, mimi ni Solutions, na siku ya leo bana, nataka nikujuze kuhusiana na story ambayo ilikuwa inatembea mitandaoni but still haikupatikana ile kauli thabit kutoka kwa mhusika mwenyewe. Nazungumzia story ya mwanadada mwanaharakati, mrembo, lakini pia mfanyabiashara. Speaking of Shilole, unaweza kumuita Shishi, and together with the rest of everybody else. Siku ya leo basi Shilole ameweza kuchapisha kwenye mtandao wake wa Instagram picha ikionyesha kwamba amefunga ndoa na kijana ambaye walikuwa wote kwenye mahusiano since kipindi fulani hivi ambacho waliweza kuachana na Uchebe. Lakini kwa stories ambazo Shilole mwenyewe alishawahi kusema ni kwamba aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Romy 3D hata kabla ya kuwa na Nuhu Mziwanda, basi hata watu kumjua Uchebe. So kurudi kwenye mahusiano na Romy 3D kumekuwa kama neema kwake mpaka kufikia kuoana. Leo hii Shilole anaitwa Mrs. Romy, Mrs. Rajab officially kabisa. Lakini pia akaja akaibuka mtu na kusema kwamba Shilole ndo ambazo anazifunga, amekuwa akifungia kwa marafiki zake, yani hataki tabu kabisa katika hili. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, ndoa yake ya kwanza na Uchebe, Wanazengo wanasema kwamba ilifanyika kwa Babu Tale Mikocheni, na ndoa yake hii ya pili na Romy 3D nikimaanisha Rajab imefanyika Bunju kwa Zamaradi Mketema. Hii haijawekwa wazi pia kwa sababu today Shilole amepost picha na kuweka pale location kwamba ni Masaki. Pengine ni maneno tu ya watu, lakini pia ni kweli, hatuwezi kufahamu. Hii itakuwa ni ndoa ya pili kwa Shilole na ni jambo zuri, ni kitu kizuri ambacho ameamua kukifanya. Ukiangalia sasa hivi wasanii wengi wamekuwa tu kwenye mahusiano, lakini ukishagusia swala la ndoa kila mtu anasema hapana, nasubiria muda bado hujafika, sijui nini na nini, mambo yanakuwa mengi mengi mengi. Mimi naitwa Solutions, hii ni Trendy TV, endelea kuchill nasi for more updates.